Huku visa vya ukame vikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, serikali imejaribu kuwapunguzia mzigo wakulima kwa kuwapa mbolea na mbegu kwa bei nafuu. Lakini wengi wa wakulima eneo la Ukambani hawajapokea usaidizi huo, wakisema kuwa serikali imeegemea upande wa bonde la ufa ambapo huaminika kutoka kiwango kikubwa zaidi cha chakula kwa Wakenya. Maeneo kama vile Turkana yameshuhudia ukame si haba. Lakini je, eneo la Ukambani linalofahamika kwa visa kama hivi limesahaulika wapi, hasa katika msimu ambapo wengi wa wakazi hutegemea mvua kwa upanzi? Mwanahabari Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Zitatoka.
Mzee Matuku Muyanga ni mmoja tu wa wakulima wanaotegemea mvua msimu wa upanzi. Kwao maji ni uhai na ukosefu wake ni baa la njaa litakalohatarisha maisha ya wengi. Cha kutia moyo zaidi ni ukakamavu wake wa juhudi kuhakikisha kuwa hatokumbwa na baa hili, huku wakulima wenzake wakikosa fedha za kununua mbegu za upanzi.
Mvua haikuwa mbaya, ilikuwa tu mvua ya kiasi, lakini tulipata mavuno.
Huku wakulima eneo hili wakitegemea mahindi aina ya katumani yanayokomaa haraka, Mzee Matuku aliamua kufanya kilimo mseto na kujumuisha matunda iwapo kilimo cha nafaka wanazotegemea kama chakula hakitafaulu.
Kwa kuna mpira ambao Huwa kuna wakati tunaitwa na hao watu wa agriculture, zile field sijui wanaita field demonstrations, anatuonyesha, kisha tukifuatilia kidogo tunaona ni neno yake ni nini, maana yake anamaanisha nini, kwa maana tunapata kitu ndio tunaona kuna faida ndani yake.
Mvua ilikuweko, chenye tulikuwa nacho ni umaskini wa kibinafsi. Juu sasa wengine hatukuwa na vifaa za kikazi kama mbegu, pesa ya kutengeneza hizo vitu.
Likiwa eneo linalokumbwa na baa la njaa kila wakati, wakazi wanaiomba serikali kuwaeleza ni kwa nini imeipa mgongo, hasa kufuatia miradi mbalimbali ya kuinua kiwango cha chakula nchini.
Tungekuwa tunaweza saidiwa na vitu kama mabegu ama kama vijana hizi vikundi tuwe tukipewa pesa ya kufanya kazi tunaweza saidika.
Miradi mbalimbali kama vile ujenzi wa bwawa la Umaa eneo hili ni mojawapo tu ya miradi wanayoamini kuwaondoa katika matatizo ya ukame. Lakini pale KTN ilipofika katika bwawa hili hakuna shughuli yoyote iliyokuwa ikiendelea.
Tulikuwa tunaona yani wakitutengenezea hiyo damu itatusaidia sisi watu hapa wa hii area, kwa sababu tuna shida ya maji.
Hiyo uma bado kumaliza, na sisi tuna shida ya maji. Tunabeba maji na mgongo kutoka Kitithini karibu kilomita 5 kutoka huku Kitithini mpaka nyumbani.
Bwawa la Umaa lilipendekezwa kuundwa mwaka 1997, lakini mwaka 2010 ndiyo waziri wa maji wakati huo Charity Ngilu akalianzisha. Ni mradi ambao wakazi wanaitaka serikali kuufufua ili kero la maji lizikwe katika kaburi la sahau. Mohamed Mahmud, KTN Wikendi.